Siku mwendo wa saa 5 usiku, maafisa wetu waliokuwa wameshikilia doria, polisi na watu wa DCI, walipata habari kwamba kuna watu ambao wamevalia sare ya kijeshi katika njia ya kutoka Eldoret kwenda Kiplombe, na waliwashuku kwamba hawakuwa watu wazuri. Na kwa vile tumekuwa na ripoti kama hizo, polisi walichukua hatua mara moja na kwenda hiyo njia ya Kiplombe. Walipofika mahali pale, wakapata hawa watu sita wakiwa katika sare ya jeshi, wamechanganya na nguo za raia. Na kwa kawaida polisi waliwaita wajitambulishe kama wao ni polisi ama sio polisi, lakini mmoja wao alichukua pistol na kuanza kufiatulia risasi polisi. Polisi hivyo pia walifyatua risasi kwao, na vile tunavyoongea watu 4 walipata majeraha mbaya sana na wakaaka hapo hapo. Hivyo tunavyoongea wako katika nyumba ya kuhifadhi maiti hapa MTRH. Wawili walitoroka, lakini uzuri tuna information mzuri sana, tunawafuata na huenda wakawa wametoroka wakiwa na majeraha. Tunaomba wananchi kwamba mkiona mtu akiwa na jeraha, huenda ikawa ni wale waliotoroka. Hawa watu sita wamehangaisha mji huu wa Eldoret, wameenda mpaka kule Nakuru, wameenda mpaka kule Kitale, Trans Nzoia, wameenda juzi mpaka Elgeyo Marakwet, lakini siku zao zilikuwa zimehesabika. Na kweli kulingana na zile report tulikuwa tunapata hapo awali, hao watu wako na bunduki, pistol na hata kuna moja AK-47, na kwa hivyo pia tunafuatilia mpaka tuwapate. Ukiona pia kuna vifaa kama hii nyundo na vifaa tindo za kupomoa nyumba. Kwa hivyo hili ni kundi ya hatari sana, lakini tunashukuru wananchi kwa sababu walipowaona hawakunyamaza. Na tumekuwa tukizungumza kupitia mambo ya nyumba kumi, mambo ya community policing, tukiambia wananchi kwamba mnapoona watu hata wakiwa kwa sare, sio lazima wawe polisi, lazima wengine ni wakora. Na hivyo tutaendelea kuwatafuta wale wengine, na wale ambao wamebaki tukiwashika pale tutawapeleka kotini. Wale ambao wako mochari hatujawajua mpaka sasa, lakini tunaendelea na utafiti tujue hawa ni kina nani. Bado hatujawatambua, lakini kupitia mambo yetu ya utafiti najua tutawajua, kwa sababu ni watu wazima ambao tunajua wako na vitambulisho. So tukichukua vitole yao tutajua ni watu wa kutoka wapi.
Si wanipigie sahihi, naona tumemaliza shughuli hapa. Sahihi.
Asante. Mimi ndio kwa civil society. Asante. Thank you. Nilikuwa chief hapa. Unajua ukipata vitu kama hii.
Hata nimeambia mtu ya bodaboda, mtu akibeba hii kitu alafu unafikiri unabeba alafu akugonga.